Ndugu ya bosi amemwataki actually. Lakini bosi ameishi naye vizuri kabisa, hamna shida. Kaja ndugu yake, umeona shida zimeanza.
Mm.
Kwa hiyo sasa nafikiri hiyo, kama hiyo kesi iliyopita, of course pande zote mbili zilikuwa zinahusika.
Ndio.
Dada alitakiwa awe na nidhamu na hekima ya kujua kwenye shida aende kwa bosi wake, lakini bosi pia alitakiwa ahakikishe ndugu zake wana mipaka na dada. Manake unapomchukua dada lazima wewe ndo usimamie, kama bosi alivyosema, mipaka ya ndugu zako na huyo dada.
Dada.
Ni kama vile mimi na mke wangu hapa, akija ndugu yangu hapa, huyu sio mke wao, ni wangu. Sisi tunaelewana eh? Dada wa kwako wewe wa kazi nyumbani, sio dunia nzima ikija lazima ndo yeye. Sisi tunaelewana jamani eh? Kuna mipaka lazima iwepo, kwa sababu sivyo yale majukumu yako ambayo ndo ya msingi yatakuwa tena hayafanyiki tena, hayaendi.
Afanyike.
Kama kila mtu anamtuma, si siku inaisha hiyo?
Mm.
Kama kila mtu anataka akamfanyie hivi. Ndio maana kuna huo utaratibu, lazima mabosi watume majukumu, tuongee, tujue nyumbani yuko nani, kuna utaratibu gani. Kwa hiyo hiyo nayo inaleta shida. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa mabosi hilo ni jukumu lao. Kwa upande wa dada, kazi yenu nini? Ni kuripoti tu. Jamani, kuna hichi na hichi, mnanisaidiaje? Kwanza kituo au ongea na bosi wako. Ndugu yako amekuja huyu, unamheshimu vizuri, hamna vita, lakini kama kuna changamoto unaongea na bosi. Kuna kazi hii bosi amenipa, lakini ndugu yako naye ananituma huku, tunafanyaje?